Zangu watu wa Yanga wananipa mambo mengi ya Yanga. Ile mechi Yanga walipanga kabisa. Yanga sasa hivi wanatafuta rekodi ya kutofunga goli 6. Hajalipa ile mpaka leo. Kama unakumbuka kuna mechi ile tulipigwa chuma 3 kipindi cha kwanza, unakumbuka? Manji alikuwa anaonyesha nini? Alikuwa anaonyesha 5, alikuwa anaonyesha 6. Baba ile mimi nilipomwona Manji tuna suti yake anaonyesha 6, akasema mama wewe. Kipindi kile natumia ticha, nikaona leo tunaazilika. Nilitoka kwa miguu pale kaa chizi. Barabara hii. Nakosa kusona magari narudi nyumbani kwa miguu na kamta Tabora hapo kipindi hicho nyumbani. Nimefika Keko pale nasikia kelele. Naenda kwenye redio kwa Masai pale Keko Furniture. Simba anapata goli la kwanza. Kidogo fadhali. Narudi tena huyo naendelea narudi. Hey, nafika magorofani pale mafleti karibu na VETA. Kelele tena nikaenda tena. Nasikiliza. Chuma ya pili nikasema pumbavu. Unirudishi nyumbani huko huko Taifa. Nimerudi tena Taifa mbio. Naingia getini tu chuma ya tatu. Hapo angalia wale wachezaji. Kina Ndemlao, siseme yuko kati anang'aa. Kina Sani Siaka. Yanga ile ngoma 3-3, Yanga anatafuta mpira kwa tochi. Watu watafuta goli la 4, singeongeza dakika 5 tu Yanga alikuwa anakufurahi goli 5. Umeelewa? Hii ndio Simba tunaijua sisi. Simba uongozi wa zamani ulikuwa una nature ya kukaa mafungu mafungu, walikuwa wanajua slogan yao. Nguvu nini?
Nguvu moja.
Nguvu nini?
Nguvu moja.
Simba nguvu moja, umeiona hii? Hii ndio slogan ya Simba. Leo natutengenezea jezi zetu, unatoa slogan yetu. Eh? Unatoa slogan yetu Simba nguvu moja kwenye logo za Simba ipo sasa hivi. Inawezekana ndio ikawalana na tutafuna. Nguvu moja. Yaani wanaweza wakagongana mechi zote. Hebu watu wachezana nani na Yanga. We, wote wanaitana. Kaduguda, uko wapi? Uko huku. Dalali. Uko wapi? Tuko huku. Kilomoni. Wanaitana wale wote wanakaa shura. Shura. Pigwa rubadili kwanza. Hakuna kusalitiana hapa. Kila mtu ashike buni, tunaenda kwenye mechi. Chungu kinawaka moto pale watu. Rabbana amen. Unanuia, ukileta mchezo unakufa. Jamani tumemaliza, tunaenda kuanza msimu sasa. Wachezaji wote wanapigwa kisomo safi. Kisomo hakikatazwi. Nani kakwambia kisomo safi? Kisomo sio shirki. Na ndio maana leo watu waenda kwa Mamposa, kile ni kisomo kile. Ingekuwa Waislamu tungeita pale ni dua. Waislamu wanaenda kwa Sheikh Sharifu, anakuja lalamaini pale ndani, anasomea watu kila Alhamisi. Sio dhambi, unamwomba Mungu wako. Kuna watu wana makarama. Kuna watu leo mvua inyeshe ukimfuata, bwana naomba mvua inyeshe, omba dua mvua inyeshe. Anaomba mvua inanyesha. Kwani kila mtu ana uwezo wa kuomba mvua? Kuna watu akikushika kichwa akikuombea wewe, wewe safari unafanikiwa. Wanasikilizwa na Mungu. Mungu ameumba watu kwa makarama yao. Umeelewa? Kina Nabii Suleiman akiambiwa jiwe sogea pale linasogea. Kwani kile kisima cha Nabii Suleiman alikuwa anakifungua na nini? Sile nguvu nafikiri alikuwa na yale ni makarama. Lile jiwe alikuwa afungui mtu yoyote zaidi ya mtoto wake tu. Ndio alijaribu siku moja pale kuna wananchi wanateseka. Suleiman amepotea mapangoni huko. Anaongea na majini wake. Watu wanateseka na maji, mvua hakuna. Mungu anatoa somo. Nani atakayeenda kulifungua lile jiwe la kisima pale? Mtoto wake anakaa anaangalia watu wanateseka. Haiwezekani. Mtoto anaenda anafanya nini? Analisukuma jiwe, watu wanateka maji. Nabii Suleiman anapishana anamkuta mwanamama amebeba ndoo ya maji. We maji umepata wapi? Mama yule anamwambia bwana, nimetoka kisimani. Nani kafungua lile jiwe? Nabii Suleiman anastuka. Anaambiwa mwanao ndio kafungua lile jiwe. Nabii Suleiman huyu anafanya nini? Anakuja, anakaa na mwanao, anaambia kuanzia sasa hivi ndio utaifanya ile kazi. Mungu ana watu wake. Sasa wewe leo unamkuta kiongozi wakati anautafuta uwenyekiti au katiba anatafuta cheo. Na sio viongozi wa nani wa mipira, hadi wa dini, hadi viongozi hao wa serikali. Anatafuta mganga amsomee. Wengine wanaenda kwa Mamposa, wengine wanatafuta mashehe, wengine mpaka kwenye waganga wa ndunguli ndunguli. Wanaenda ili achaguliwe awe kiongozi. Akishakuwa kiongozi, akishaingia madarakani, akishakalia kiti akiwa anazunguka hivi. Anasahau tena wale, anasahau visomo vyote, anasahau waganga. Anakuambia hiyo bwana mimi msomi bwana. Wewe msomi, mbona wakati unatafuta cheo ulienda wewe? Wewe umekwenda. Simba yetu inapotea inaumia, wewe hutaki kwenda. Kwa nini hutaki kwenda?
Mbona sasa viongozi walivyokuwa ajabu, wanakwambia hayo mambo si hatuyatambui hayo. Hapo hao makocha vile vile, kuna makocha wa kizungu akija wanatuletea ujinga. Hawataki tamaduni zetu. Mpira wa Afrika unacheza na tamaduni, wakiwa kwao wanafanya tamaduni zao. Wewe Waarabu unafikiri makocha hivi hivyo wale? Wakiwa kwao wale wanafanya tamaduni zao. Wakija huku wanajifanya tamaduni hawazijui. Lengo lao kwamba falme zao zibakie hivyo hivyo. Ndio maana leo Mamelodi Sundowns hawataki kocha mweupe. Hana uzalendo. Wewe kocha robo finali kishaisha ikashapata CV. Ushamtengenezea CV anaenda rudi kwao. Anaondoka anaenda kufundisha timu zingine huko.